Analyze. Wacha nianze. FLAQO met Keranta and walikuwa na a very beautiful relationship. FLAQO alikuwa amekufia Keranta ile serious. Ile serious. However, he was being warned. Alikuwa anaoniwa na marafiki na some of his family members. Huyu dem, wacha kuingia, yani wacha kuingia wholeheartedly. Take things slow. Lakini FLAQO alikuwa ashapenda, na mtu akishapenda hasikii. FLAQO is a lover boy. Please note that I am reporting kitu nimeambiwa, I am reporting. Okay? FLAQO penda msichana. Akaanza kutreat msichana vizuri, right, left, fast forward, akanunua hadi gari. They were doing okay, everything was okay. Until ikafika ile phase ya arguments kwa relationship. I think sisi wote tumekuwa kwa hiyo phase. Ile phase yenye mnabishana kama 6 days out of 7. Ni kubishana, kubishana, arguments in person, arguments kwa text. So walikuwa wanabishana sana, wana argue, wana argue, wana argue. So FLAQO akashangaa, what is not happening? What is not happening? Ni kama na lose dem yangu. I love this girl, ni kama na lose dem yangu. Mind you, walikuwa wanatrustiana to a point where huyu ako na password za huyu, huyu ako na password za huyu za simu, but they never went through each other's phones. Kwa nini? They trust each other. Babe, I mean, mi ni celeb na kila mtu anajua we ni dem yangu, so that is where you go wrong. Kujiambia ati oh, juu mko public nini nini, huwezi gongewa. Anyway, FLAQO akadecide I am going through Keranta's phone. Na hapo ndio alipatana na ukweli wa mambo. Kijana akapata the lady has been flirting, talking to different men, not one, not two. She has met some, amelala na wengine, na ile yenye ilimaliza kabisa, ile yenye ilimuua kabisa, alipata pregnancy kit. Moja ametumiwa pregnancy kit positive. We are pregnant, we are pregnant. So akaangalia, akaangalia mara mbili, akashangaa what is happening. So akaamua kumuuliza, unatumia aje mwanaume mwingine pregnancy kit ukiwa kwa relationship na mimi? Mimi mwenyewe hujaniambia uko na mimba, lakini unaambia mtu mwingine you think you're pregnant. Mwingine you think you're pregnant. Keranta akamwambia, mimi I am done with this relationship. Mimi sitaki hii relationship anymore. Tumemalizana, tumeachana, niache na maisha yangu. FLAQO could not believe it. He was so hurt. Akaenda Kisumu kuheal. So ni April, May hapo hivyo. Keranta is the one who broke up after FLAQO amefind out amekuwa akimcheat. Okay? Aka break up. FLAQO akaenda kuheal and he's been healing, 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 lakini sasa months later ni kama Keranta wants kurudi kwa maisha ya FLAQO. We don't know what happened kwa relationship yao yote. Hatujui kama FLAQO ashai cheat before, maybe akaforgiviwa na Keranta alikuwa maybe ana leak back. We don't know what happened. We don't know what happened. All we know, she wants back, anataka kurudi. Lakini FLAQO amesema hamtaki tena na hamtaki tena, and that is why you're seeing all the TikToks you're seeing, that is why you're seeing all the drama going on. Lakini pia Zazi ni kama pia when he was dating Keranta, Keranta also cheated, according wenye mnajua kusoma, reading between the lines. So it's like Keranta cheated on Xanzi Amor na bado akacheat FLAQO. Okay? So mwenye ameshare hii information ameniambia I tell Keranta, Keranta, stop hurting FLAQO. Leave FLAQO alone. He does not want you. And kama mnafikiria hii story yetu ni story za jaba, oh, hizi ni story za jaba, we can't trust word of mouth, nini nini. How do comedians tell the truth? How do comedians hide their pain kwa comedy? 2 weeks ago,